Tumsifu Yesu Kristu. Kama nilivyotamka awali, tunaisherehekea leo ni dogma ya nne kuhusu Bikira Maria. Dogma ni nini? Dogma ni ukweli wa imani uliofunuliwa na Mungu mwenyewe katika kanisa, ambao Wakristo wanapaswa kuushika, kuukubali na kuishi vilivyo bila mashaka. Anayekuwa na mashaka kuhusu dogma, maana yake ana mashaka ya imani yake, na mwenye mashaka ya imani, ndugu yangu, unatetereka. Sasa dogma kuhusu Bikira Maria nitamka ziko nne. Ya kwanza ambayo tunasherekea tarehe 8 mwezi wa 12 kila mwaka ni kukingiwa dhambi ya asili. Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, haikumgusa. Dogma ya pili ambayo tunasherekea mwezi Januari tarehe 1, Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hii ni dogma, kweli umefunuliwa na Mungu, wote lazima kukubali na kuishi. Bikira Maria ni mama wa Mungu. Dogma ya tatu tunayesherekea tarehe 25 mwezi Machi, Bikira Maria ni bikira tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Amebaki bikira kimwili, kimaadili na kiroho. Na ya nne ndio hii tunasherehekea leo tarehe 15 mwezi wa 8 kila mwaka, kupalizwa Bikira Maria mbinguni mwili na roho. Sasa kwa nini Bikira Maria apalizwe mbinguni mwili na roho? Kwa taarifa, kwa uhakika, mbinguni leo hii kuna miili ya binadamu iliyotukuka miwili. Ni mwili wa Yesu, maana Yesu ni Mungu mtu, ni mtu kweli na Mungu kweli. Mwili wake umetukuka uko mbinguni. Na wa pili ni huyu Bikira Maria, mama yake Yesu, naye yuko mbinguni, mwili na roho iliyotukuka. Kwa nini huyu apalizwe mbinguni mwili na roho? Mwili au binadamu alipata adhabu ya kuoza mwili wake pale Adamu na Eva walipotenda dhambi, na hivi wote vizazi vyote vinaitwa vizazi vya Adamu, ndio maana unaitwa binadamu. Vizazi vyote vya Adamu na Eva miili yao lazima ife na kuoza. Adhabu hiyo Mungu aliitoa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19 alipotamka, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Binadamu utakufa, mwili wako utaoza, utabaki mavumbi. Adhabu hii ni kwa wote wanaitwa binadamu, isipokuwa huyu Bikira Maria. Huyu Bikira Maria amependelewa, ndio maana amekingiwa dhambi ya asili na hakutenda mwenyewe dhambi yoyote. Hivyo adhabu hii haikumpasa na kwa kweli haikumgusa, Ya kuoza mwili wake, kwa sababu hana dhambi ya asili wala hana dhambi yoyote aliyotenda mwenyewe. Kuna tofauti. Yohane Mbatizaji alitakaswa ndani ya tumbo la mama yake, hakutakaswa wakati anatungwa mimba. Yohane Mbatizaji ametungwa mimba na dhambi ya asili, ili mwili wake utaoza, kagusa dhambi. Sasa kwa nini bado tuendelee? Apalizwe bado mwili na roho. Sababu ya pili ni kwamba huyu Bikira Maria ndiye aliyempatia Yesu mwili wa kibinadamu. Yesu kawa mwanadamu kupitia Bikira Maria. Hakuna mwingine yeyote binadamu aliyesaidia kumpatia Yesu mwili. Mwili wa Yesu haukuoza, maana hakuwa na dhambi yoyote wala ya asili wala nini. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 8. Kasome Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 10. Sasa kwaje Yesu aliyepata mwili kwa mama yake Bikira Maria, mwili wake usioze, auache mwili wa mama yake uoze? Heshima gani angeonyesha Yesu kwa mama yake? Hivyo kuruhusu mwili wa mama yake ambao ndio aliyopata yeye pia uoze. Ndio maana mara baada ya kufa akatukuzwa mwili na roho na kupalizwa mbinguni. Hivi tangu karne ya kwanza Wakristo waliamini kwamba Bikira Maria yuko mbinguni mwili na roho. Maana baada ya kufa, haya ni mapokeo sasa. Baada ya kufa, wanawake wa Kiyahudi walikwenda kaburini kwa hiyo Bikira Maria baada ya kuzikwa. Lengo ni kwenda kulipamba kaburi lake kwa heshima walikuwa nayo kwake. Walipofika kaburini, wakalikuta kaburi limeshapambwa na maua ya waridi ya kila rangi, si ya bandia, ni ya kabisa natural, yameota pale kwenye kaburi na kuchanua, yakinukia maua ya waridi ya kila rangi. Wakashangaa kwa sababu alizikwa jana, leo anakuja kupamba, limepambwa hivi. Wakaenda kuwaambia mitume waliokuwa bado hawajafa, jamaa, twende kaburini kwa Bikira Maria tukaone ule. Wakaenda nao wakaona hayo maajabu ya hayo maua, wakasema hii si kawaida. Wakayatoa yale maua yote kuweka kando, wakalichimba lile kaburi tuone kuna nini huko ndani. Wakachimba mpaka walipozikia yule Maria, hawakuona chochote, walao kaburi la Yesu waliona sanda, lakini kaburi la Bikira Maria hata sanda hawakuiona, pepe. Nani kaja kuwaiba jana kumwiba huu mwili, na nani kuweza kuotesha haya? Hivi kutoka hapo Wakristo toka mwanzo wakaanza kuamini umwili wa Bikira Maria umetukuzwa, yuko mbinguni mwili na roho. Kanisa halikurupuki kutamka dogma, inachukua muda. Ni mwaka wa 1950 tarehe 1 Novemba, siku ya watakatifu wote, ndipo Baba Mtakatifu Pius Wa 12 alipotangaza rasmi sasa ni ukweli usiokataliwa, usiopingika kwamba Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho, ni kutoka tarehe 1 Novemba 1950 ndipo Wakristo wote wa Katoliki hawana budi kuchukua ukweli huu bila kupinga. Sisi tunafaidika nini na dogma hii na kupalizwa huyo Bikira Maria mbinguni mwili na roho? Sisi Wakristo tunafaidika na nini? Tunafaidika na mambo makuu yafuatayo. Kwanza, huyu Bikira Maria ametuonyesha imani kali, imani kubwa kwa Mungu, kwa Yesu. Imani hii ambayo sote lazima tuige tukitaka na sisi kushiriki utukufu wa huyo Bwana. Bikira Maria ameonyesha imani ya pekee kwanza alipoambiwa apate mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Yeye aliapa mbele ya makuhani hekaluni kule Yerusalemu kwamba atabaki bikira maisha yake yote, hatazaa. Hivi malaika Gabrieli kumwambia utapata mimba na utazaa mtoto mwanaume, akasema mimi simjui mume, nimeshaapa. Akasema haya toka kwa Mungu. Unataka imani ya pekee kuamini kama kweli yeye atabaki bikira hata kutana na mwanaume na atapata mimba. Nani atakubali? Usinidanganye, mimi siwezi. Angemwambia toka, utakunidanganya tu. Lakini kwa imani ya pekee akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Ni imani ya pekee iliyomfanya akubali hili. Na hata katika maisha yake Yesu alikuwa anaishi naye kama mtu wa kawaida, na Yesu hakujitambulisha, hakuishi kama Mungu hata kidogo. Mtoto wake alilia, alinyonya, alisumbua, lakini Bikira Maria pia aamini huyu ni Mungu, si mtu wa kawaida. Ilibidi imani imwelekeze huko. Alipoambiwa lazima ukimbie, Herode anataka kumuua, kimbieni mwende Misri. Ilibidi imani kwamba kweli nakimbia na Mungu, si mtu wa kawaida, lakini nakimbia nani? Namkimbia Herode, lakini huyu ni Mungu. Ilibidi imani. Inasemekana wakati wanaishi Yesu kwa kijana kule Nazareti, siku moja waliishiwa chakula, hawakuwa na chakula hata kidogo. Maria anamwambia Yosefu, mtume mtoto wako huyo, si umetengeneza vitu vichache, wewe si seremala, mwampe vitu kama vitatu hivi, akanalishe pale, aje na unga, pengine leo hatuna chakula. Yosefu akamwambia Yesu, chukua vitu hivi, nenda kwa sokoni. Na ukienda Nazareti walikuwa wanaishi kama chini, ukiinuka kwenda juu kwao, mara unaingia sokoni. Akachukua mnamo saa 10 ya jioni, akanadisha mwisho wa soko saa 12. Akaenda kunadisha muda masaa mawili, hakuna aliyenunua. Akarudi navyo Yesu.
Basi hakuna aliyenunua viti hivyo, wakalala njaa. Bikira Maria aliamini analala njaa na Mungu. Wewe ungefanya nini? Wewe Yesu gani wewe kweli Mungu wewe? Unashindwa kuuza vitu vyako kuleta unga. Akakubali huyu bado ni Mungu, na leo tunalala njaa. Tuna imani gani kwa Yesu? Wewe unapopata tabu, Yesu kweli kwako ni Mungu? Unashinda mitihani, unashindwa kupata kazi, unaamua uponi, Yesu kwako bado ni Mungu? Naenda kwa Bikira Maria atuombee tuwe na imani thabiti, na imani yako itathibitika katika mateso, katika dhiki. Yesu kwako ni Mungu. Nenda kwa Bikira Maria. La pili ni unyenyekevu wake. Bikira Maria baada ya kupata mimba na akitambua ana mimba ya Mungu, alikuwa na haki ya kwenda Yerusalemu, kwenda kwa makuhani kuambia, mimi ndiye mama wa Mungu, nina mimba, na kudai heshima, maana amebeba Mungu, atunzwe. Alichofanya hakwenda Yerusalemu, kenda milimani kwa Elizabeth, sikwenda kumtangaza Yesu, kwenda kumsaidia. Alisikia huyo Elizabeth katika uzee wake ana mimba, mimba ya uzee sio mchezo, atapata tabu, ngoja nikamsaidia. Kenda kumsaidia, kumkatia kuni, kumtwangia, kumchotea maji, kumpikia. Mama wa Mungu. Unyenyekevu. Na yeye alitambua. Sikiliza wimbo wake, wimbo ulio mzuri katika Biblia nzima. Moyo wangu unamwadhimisha Bwana kwa kuwa umeuangalia unyenyekevu wa mtumishi wake. Ndicho alichoangalia Mungu, mnyenyekevu. Ndugu zangu, utakuwa Mkristo hodari, uwe mnyenyekevu, hakuna njia nyingine. Ukristo wa kweli sio Ukristo huo, ni upagani. Tuwe wanyenyekevu, tujifunze kwa Bikira Maria. Tatu, Bikira Maria alikuwa mtii, mtii, akaacha utashi wake, mapenzi yake ya kubaki bikira bila kuzaa. Yalikuwa ni mapenzi yake na uamuzi wake. Anaambiwa Mungu anataka uzae, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Anatii. Hiyo Injili ya Luka sura ya kwanza ya 38. Utii wa Bikira Maria tunaona pale. Anaambia kimbia, nenda Misri, chukua huyo mwanao huyo Mungu. Sema hapana, mimi siwezi kwenda kokote, huyo Mungu bwana. Akatii, akaenda safari ambayo ilikuwa ya hatari sana. Safari kutoka Yerusalemu kwenda Misri ilikuwa mbaya, imejaa majambazi, maharamia, na walivamiwa. Isipokuwa mmoja yuko maharamia akamshika mtoto Yesu, kumwangalia, aliona jambo la ajabu, mtu wa ajabu. Akasema jamani, kwa sababu ya mtoto huyu tusidhuru familia nzima.
Sababu huyu mtoto wa ajabu. Mwaramia anatamka na kuhakikisha kwamba hakuna kudhuru. Mimi Mwaramia anatamka, mimi sasa nitawasindikiza hawa mpaka wanafika Misri. Nikutana Mwaramia wenzetu, nitawaambia hapana, hapa hapana, hii familia mmeacha. Hivyo akafaulu kuwasindikiza salama hadi Misri. Na mmoja huyo Waramia huyo naambiwa ndio yule aliyesulubiwa naye kule Kalvari. Upande wa kulia wa Yesu alikuwa mmoja mhalifu alihukumiwa kusulubiwa, na upande wa kushoto pia yeye alikuwa katikati. Yule wa upande wa kulia anaitwa Dismas. Dismas akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wako, wewe si mtu wa kawaida. Na Yesu akamwambia, leo hii utakuwa nami mbinguni. Nini alimwokoa kwenye njia ya Misri. Tatu, Bikira Maria anatufundisha kuwa wafuasi halisi wa Yesu. Hapa ndio naomba wote msikilize. Nataka kuwa mfuasi halisi wa Yesu. La kwanza, kumbuka kuteswa. Bikira Maria baada ya Yesu hakuna aliyeteseka zaidi ya yeye. Mateso ya Bikira Maria, ndio maana anaitwa hata mshiriki wa ukombozi. Ameteseka baada ya Yesu. Hakuna Mkristo aliyeteseka kama Bikira Maria, na ni agizo la Yesu, watakuwa mfuasi wangu, jikane, teseka, beba msalaba wako, ndio utanikuta. Ndicho alichofanya Bikira Maria. Wewe unayepa mateso na kuanza kulalamika na kuhuzunika na hata kumlaumu kwa nini anateswa nimekosa nini? Unataka kuwa kweli Mkristo, hutapata utukufu wa Bwana kabla hujateseka. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24. Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 34. Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23. Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 24. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 17. Tukajifunze kwa Bikira Maria kuwa wafuasi wa Yesu kwa mateso, na tajifunza ukiendelea kujifunza mateso saba ya Bikira Maria. La pili, tujifunze kwa Bikira Maria utumishi, na ni agizo la Yesu, utakuwa katika ufalme wangu uwe mtumishi wa wengine, usiwe mwenyewe asipenda kutumikia Yesu Kristo. Kama wewe Mkristo kweli upende kutumikia Yesu mwenyewe kaja kutuonyesha mfano akitamka, sikuja hapa duniani kutumikiwa, nimekuja kutumika mpaka kutoa uhai wangu uwe fidia wa wengi. Wewe uko tayari kufa kwa ajili ya wengine kwa utumishi? Kasome Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 42 na mpaka 45. Yesu kaonyesha utumishi kwa kuosha miguu mitume wake. Na nita Bwana ndio Bwana ameosha miguu, mtumikiane. Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 12 hadi ya 17.
Ndugu zangu, kwa mfano kwa Bikira Maria, tumwende tumuombe atusaidie na sisi tuweze kuishi fadhila hizo, ili hatimaye na sisi siku moja tukashiriki utukufu wa Bwana kule mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.